Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, ni kweli tunazipenda sana hizi nyumba za paa lisiloonekana. Kwa mfano kama hii hapa, paa lake linamwaga upande mmoja, lakini huku pembeni kunakuwa kuna ukuta kama hivi ambao unakuwa unafanya libati lisionekane. Lakini sasa hivi kutokana na kipindi cha mvua zimekuwa nyingi, kwa hiyo huku pembeni ndipo sehemu ambapo mara nyingi maji yanapita yanachirizika. Na nadhani watu ambao wanakutana na hii kero watakuwa ni watu ambao wa mashuhuda wangu wakubwa sana. Yaani kwenye ile pembe unaona kwenye ukuta kule kwenye ufito ule maji yanakuwa yanapita. Sasa mara nyingi yanapita kwa sababu kama hizi. Umeona kama hii haijafanyiwa finishing yoyote. Yaani ni tofali tu ambazo zimejengwa lakini hakujafanyiwa finishing ya plaster na waterproof. Kwa hiyo lazima hii tofali itanyonya maji, na ikishanyonya maji maana yake ni kwamba itapitisha maji kote. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha mvua ambacho unaona kabisa hutoweza kulisolve hili tatizo, niwape plan ama niwape mbinu ambayo inaweza ikasaidia kwa kipindi hiki ambacho cha mvua. Yani inaweza ika avoid kidogo na ukaweza kidogo kupata uafueni. Yani hiyo hali inaweza isiwepo, kwa sababu sasa hivi ukisema kwa mfano kama huyu akisema aanze kuchapia sasa hivi hapa apige plaster aweke waterproof na mvua zinanyesha all the time, kidogo itakuwa ni issue sana. Lakini mvua kama hivi imestop, chukua silikoni yako ambayo ni hii hapa. Hii ni silicone ambayo inaweza ika avoid kwa muda kipindi hiki cha mvua chote, na ukaweza ukapambana isi mvua nyumba yako kwa pembeni kule isivuje. Tumia silikoni ambayo ni hii hapa, kama mimi ninavyofanya hapa kwenye kupaka kwenye zile pachupachu zile. Manake hii silicone ikiganda, ukipaka mule, unaona mule nimepaka kote mule, kote nimepaka. Kwa hiyo ukipaka mule kwenye ufito, lakini hakikisha unakandika ya kutosha. Kama hapa nimetumia silikoni tatu. Kwa hiyo hii ukuta mmoja wote natumia silikoni tatu. Na silikoni moja ni shilingi 5,000. Kwa hiyo ukikandika vya kutosha ina cover ile sehemu ya kwenye pachupachu mule na inakuwa ni dawa kidogo kwa muda. Mvua zikikata baadaye utakuja utafanya finishing ya plaster and then utaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo hii ni tunasema ni huduma ya kwanza kwa watu, kwa wahanga ambao kwa sasa hivi wanateseka na hili jambo, kwa sababu napata message nyingi sana WhatsApp, napata ujumbe mwingi sana WhatsApp kutokana na hizi nyumba, kutokana na hali ambayo inaendelea kwa sasa hivi kwa Tanzania. Mvua zimekuwa nyingi sana na zinanyesha muda mwingi. Kwa hiyo hii ni tiba ya kwanza, tunasema ni first aid. Unaweza ukafanya hili jambo ili wewe walau uweze ku avoid hii maji ya mvua yasiweze kuingia kwa kipindi hiki, huku ukiendelea kusubiria mvua ziishe na jua litoke uweze kuifanyia finishing sasa ya plaster pamoja na waterproof. Kwa hiyo hiyo ni huduma ya kwanza, anza nayo hiyo. Silikoni ndo hii hapa, kama hujui silikoni screenshot hapo, hiyo ndo silikoni yetu ambayo tunaitumia kwenye hizi mambo, na kuna za rangi tofauti tofauti, kuna nyeusi, kuna nyeupe. Kwa hiyo utachagua mwenyewe choice yako ambayo ni ipi unaweza ukaweza kuitumia, lakini matumizi ni yale yale. Hakikisha isiwe ime expire, soma expire date vizuri ili utakapoibandika, kwa sababu hii ukiibandika muda huo huo ikikaa dakika 15 20 inaganda, inakuwa kama plastic. Kwa hiyo maji yakifika pale tena hayawezi kuchimba, hayawezi kuingia ndani, yanakuwa yanazuiliwa. Kwa kipindi hiki, narudia tena, usiifanye ndio ikawa all the time, no. Kwa kipindi hiki ambacho watu wanapitia hizi changamoto unaweza ukafanya hilo. E bwana, namba zangu ni hizo hapo 0659877756, lakini pia tuna namba ya kawaida ambayo ni 0769394548. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Mwisho wa video hii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.